Mambo.
Poa vipi?
Safi, mbona umenuna sana rafiki yangu? Wewe hujafurahia mwananchi kuja hapa na uzi umetinga?
Hamna. Hamna, kawaida tu, kawaida kawaida.
Mapema uko zako Manungu.
Chapu tu au tunapiga chapu tena chapu tu.
Chapu gani bwana, nao wamejipanga.
Tunapiga tano kama wezao tu wakubwa wao.
Nao wanachezea 5G.
Hamna, kawaida tu.
Nyinyi hamuna huruma.
Huruma gani hasa tuwaone huruma wakati ushindi wetu? Tushinde moja kwa moja tuchukue ubingwa tuondoke na ubingwa wetu.
Mtangaza ubingwa mapema tu.
Chapu sana tena mapema dakika za mwanzo tu anakufa mtu hapo.
We Mtibwa unasaliti pani lakini hapa.
Hamna nyumbani, lakini kila mtu anapenda kinachopenda moyo wake. Nyumbani ila usaliti upo.
Kwa hiyo unasaliti chama leo.
Nasaliti chama hasa naenda ugenini.
Sawa, kwenye hizo tano nani anatupia pale nyavuni?
Ya, pale Gwede lazima aingie nyavuni, Azizi mbili za kwake, Pacome tatu.
Kwa sisi akiingia mbili anakuwa ngapi hizo jumla?
Azizi akiingia hizo hapo
Kwa atakuwa top scorer yeye 17 hiyo itakuwa.
17 inafika hapo.
Kiatu chake.
Cha kwake Azizi lazima achukue kiatu.
Hizo jumla tatu, hizo mbili.
Mbili atachukua Pacome atashinda pale.
Kwa nini unasema kwamba mnashinda tano? Kwani wewe umewachukuliaje Mtibwa?
Hamna, wanaweza na watakaza ili wasishuke, ila bado tu kwa Yanga, Yanga linki yake kubwa na bado lazima ashinde. Yaani Yanga kufungwa na Mtibwa hiyo kama ni kitu ambacho kitashangaza kidogo yani.
Yaani kwamba Yanga kumfunga Mtibwa itashangaza au Mtibwa kumfunga Yanga?
Yaani Mtibwa amshinde Yanga ngumu sana, lazima Yanga ashinde hapo, lazima yani.
Hivi ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona live hujawahi kumuona?
Kitu yani hamna mwingine.
Aziz Ki.
Yaani kitu basi.
Kwa nini Aziz Ki?
Aziz Ki si fundi pale Yanga. Yaani Aziz Ki fundi mmoja anamkubali sana, yani lazima atupie.
Mtaalamu huyo.
Yani Aziz Ki lazima atupie na akimpa faulo moja kwa moja hiyo.
Na kwa mfano kukutana na Aziz Ki, kitu gani ambacho utamwambia?
Azidi kupambana, tuendelee kupambana na atapata ushindi, atakuwa ataendelea kwenda mbele tu.
Kila la kheri.
Hapo.
Lakini usiingie na matokeo yako mfukoni. Mtibwa leo ana jambo lake hapa.
Hamna uhakika hapo sister.
Tena uwanja wake wa nyumbani. Eh bwana vipi?
Safi.
We mimi sitaki mpate shida watu wangu, ninawashikia mwagike mwananchi. Umependeza na uzi wako.
Hapa ni point tatu cha muhimu. Lakini mwaka huu mabingwa tunachukua sisi Yanga.
Tena mnatetea ubingwa.
Tena. Yaani tunachukua mpaka mwisho.
Mpaka mwisho wapi sasa?
Mpaka mwisho yani wa ligi. Mpaka siku ligi inakuja inaisha, na sisi tuna ubingwa wetu.
Kwa hiyo alama tatu unazichukua hapa kwa Mtibwa.
Mapema sana.
Kwa nini unaamini mapema sana?
Tatu na hapa nyingi tu, goli nyingi sana. Kweli.
Nyingi kwani Mtibwa unawachukuliaje na wako uwanja wa nyumbani hapa?
Sawa, wapo nyumbani japokuwa sisi watu wa karibu wa Mtibwa, lakini si timu yetu Yanga ni timu kubwa. Kikubwa matokeo tutapata tu. Uhakika.
Unamwaminia nani sana pale Yanga?
Pale Yanga pale bwana, mimi namkubali Mr. Ki, Aziz Ki. Mzee wa kutupia nyavuni. Yeye hachezi na nyavu.
Aziz Ki huyo.
Mapema sana.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Bwana kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Levi.
Mimi nimefurahi kwamba wewe umeanza yani kwa kutabasamu. Safi kabisa namna hiyo mwananchi, una uhakika au una pressure?
Na uhakika 100%. Sina pressure.
Hauna pressure. Kwa nini huna pressure?
Sina pressure. Nachukua pointi 3.
Pointi tatu hiyo vipi? Kwani Mtibwa unawachukuliaje?
Kama skani watoto tu wadogo.
Watoto wadogo kivipi? Nao wamejipanga, alafu unajua kwa mkiani sasa ndo wana hasira. Hasira zao wanakwenda kuzimalizia kwa wananchi leo.
Sisi tumepata pointi 3, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu tupate pointi 3 hizo hapo. Tutangaze ubingwa, tuwe machampion tena.
Mwe mabingwa. Mtakuwa na alama zenu 71. Mabingwa tena hao mnatetea ubingwa. Itakuwa ngumu lakini leo hapa.
Hamna.
Wanasema ni swala la muda tu.
Swala la muda tu kwamba tusubiri tupate matokeo tufurahi.
Hapa kwa Tobias Kifaru hapa. Leo kazi mnayo hapa wananchi.
Hamna dada.
Watawakazia sana Mtibwa.
Hamna.
Kwani ukiangalia kwani Mtibwa na ukijiangalia Yanga unaona nini?
Yanga timu kubwa. Mtu kucheza nusu finali timu kubwa sana.
Nusu finali gani tena?
Kwa ubingwa.
Nusu finali mlifika Yanga?
Ya robo.
Sawa kidogo. Kwa hiyo hicho ndo kinawapeni jeuri kwamba kufika robo finali ligi ya mabingwa Afrika, basi mnaona hapa kabisa Mtibwa mnawaua mapema.
Tunao mapema, tuna kiburi hiyo, tunaua Mtibwa.
Kwa hiyo umekariri.
Yaani nimekalili. Yanga sehemu yote kaenda kucheza Yanga na hatimaye tunashinda.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Bwana, unawasikia wananchi wao wanatamba kweli kweli na wana imani kubwa kwamba leo wanamuua Mtibwa hapa na wanaondoka na alama tatu, hatimaye watafikisha zile alama 71 ili waweze kutawazwa rasmi sasa mabingwa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023 2024. Wewe bwana oh, njoo sasa kwa hapo. Umepita mbele ya kamera yangu, njoo hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, una wasiwasi?
Hamna wasiwasi.
Pressure inapanda au inashuka?
Yaani hamna
Iko level. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ima.
Ima. Leo imani yako kwenye huu mchezo ikoje?
Leo tunashinda goli 3-0.
3-0 nyingi bwana wewe, Mtibwa kwao hapa ujue.
Mtibwa yenyewe inashuka daraja hiyo.
Naona yombee ishuke.
Mimi na siombei ishuke, sema ishatokea.
Ishatokea. Mbona unaamini mapema sana? Kwani si kuna mechi zimebaki?
Hamna, naamini kikosi changu.
Unaamini wananchi?
Naamini akina Pacome, akina Aziz Ki, Kennedy Musonda pale. Kama Gwede vile tena anaingia tena kwenye wavu.
Kwa hiyo Gwede sasa hivi mtaalamu sana, yani mnamuona, yani kaiva, gari lake limewaka.
Nafasi bango.
Nafasi?
Bango.
Mbona bango? Sijaelewa hapo, nafasi bango sijaelewa.
Yani nafasi anaingia kwenye wavu.
Nafasi moja nyavuni. Bwana unamwamini Gwede sasa hivi eh?
Fundi, si unamuona mwenyewe anajua kukaa na mpira. Sio mshambuliaji unakimbia kimbia tu.
Kama nani anakimbia kimbia tu?
Wapo sehemu nyingine.
Wapi?
Mitaa mingine ile wapo wengi sana.
Kuna mshambuliaji anakimbia tu kazi yake. Yaani yeye nyavu aka.
Yaani
Analejina. Analejina.
Alikujaga na rasi hivi sasa hivi sijui keshazi kata haeleweki hivi, wapo mitaa mingine wa hatani.
Kwamba hana jambo.
Hana neno.
Kwa hiyo mapema kwenu leo.
Tushamaliza mchezo.
Natakia kila la heri.
Basi sawa.
Mwananchi.
Nashukuru sana dada yangu.
Kwema.
Yaani game ya leo.
Huu mwamvuli unajikinga na jua ama mvua?
Jua, jua, jua. Sasa hivi mvua dada yangu.
Jua tofauti eh?
Jua.
Hampatani na jua.
Yaani game ya leo. Mtibwa wamejidai kwamba eti sijui wametaka ubingwa tusitangaze kwao, si ndio bwana? Ila sisi ni mauaji. Yaani mauaji.
Tunawatangazia vita.
Hatudai kwamba eti wameshuka, hatudai kwamba sijui wana nini, sisi ni kukandamiza.
Wameshashuka. Bado hawajashuka lakini bana.
Wameshaomba msaada kwamba tuwasaidie.
Kumbe wameomba mwasaidie. Kwa hiyo wafunge.
Wameomba tusiwafunge, ila kichapo kiko pale pale tu.
Na ninyi hamna huruma.
Na sisi hatuna huruma. Kwa hiyo wao wajipange tu kwamba sisi hii game ya leo basi tumekubali Yanga anatupiga, ila wasubiri labda game ya Namungo, lakini kwa sisi hatuna msaada nao. Ni kichapo kwenda mbele.
Yaani mnatembeza fimbo tu.
Fimbo tu, yani kandamiza ubingwa hapa tutangaze basi.
Mwananchi unajiamini sana.
Yani sisi kujiamini, unaangalia na formali yako ya timu. Unaona
Hiyo formali yako ikoje ya timu yako?
Yani Yanga hii, sawa bana. Yanga hii kwanza, cha kwanza ukiangalia wachezaji tulionao wanajiamini, wanajituma, unaona bana, wanacheza mpira kwa kutumia kwa kila mbinu. Unakifuatilia ile game tuliocheza nao na wale nani mashujaa. Wale wamekaza wakakaza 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 wakakaza.
Mashujaa alikaza kweli kweli.
Walikaza kikweli kweli dada yangu, lakini ndani ya mwisho tu wakaingia kingi. Sasa ndio hawa sasa. Kama wameingia na matokeo.
Kwa hiyo nao Mtibwa watakaza.
Kama wameingia na matokeo kwamba hatuwezi tukapata goli kwa leo au kutangaza ubingwa kwa leo, zaidi zaidi wanakandamizwa hizi
Tatu hizo.
3-0.
Na mnafurahi leo hapa hapa.
Yani 3 Yani hapa hapa tu, yani hapa hapa.
Wanaturiani.
Hapa.
Sherehe zinaanzia hapa hapa.
Hapa hapa. Yani Tunaenda kuhitimisha.
kwa kwingine mnakwenda kukamilisha.
Tunaenda kuhitimisha dada yangu. Hatuna mchezo na mpira wa leo. Na tunaomba tu hali ya hewa iendelee hivi hivi, tu enjoy.
Kwa hivyo una enjoy. Sasa na mwamvuli unaangaliaje mpira huko kuna mwamvuli? Na mwamvuli sasa unaangaliaje mpira afu Si inyeshe kidogo mvua kidogo.
Unakunja baadaye. Unaukunja.
Au unakunja kama hivyo ulivyokunja.
Na ukunja huu.
Kwani pale wewe unawakubali sana pale Yanga na unajua leo watapeleka msiba.
Yani kwanza sijui nimtaje nani nimwache nani.
Tobias Kifaru huyu hapa.
Tunaweza tukasema ni kikosi chote.
Mpe jambo lake, mwambie Tobias Kifaru ni huyu na ulikuwa unamsema. Nimeshukuru katokea hapa. Mwambie maneno yake.
Huyu Kifaru.
Naam, sema Sawa.
Na kuonea huruma leo. Ila niombe samahani.
Lakini si dakika 90 Na mpira una mambo matatu, una kushinda, kutoka sare na kupoteza.
ni mpira.
Najua Yanga mmekuja mnasaka pointi 3. Lakini na sisi tuko vizuri. Na sisi tuko vizuri. Inawezekana tukatia mchanga kitu chenu ambacho nyinyi mnategemea mkipate, alafu mtatulilia. Usitoe tambo wakati sisi na sisi tuko sawa sawa kwa ajili ya kusaka pointi 3. Ndio.
Ila sisi ambacho mtangazaji nasema. Yani huyu kwanza kumsamehe hakupo. Cha kwanza hicho.
Haumsamehi Tobias Kifaru na Mtibwa yake.
Hakipo. Siwezi kutoka yani mikoa mingapi na kuja kuangalia Mtibwa.
Umetoka mkoa gani? Umetoka mkoa gani?
Nimetoka mkoa nani?
Wa nani hapo Dodoma.
Ah, wewe umetoka Dodoma.
Dodoma.
Dodoma mpaka unaufikiria.
Kuja mpaka hapa na kiingilio ni 10,000 na kuja kumchangia Yanga, sio wewe, ili nimuone.
Umchangie Tobias Kifaru. Ndio mwenyeji wa mchezo.
Lakini hizo za kwangu, hizo za kwangu mimi.
Ni mwenyeji, ni mwenyeji lakini.
Hizo 10,000 zako eh?
Za kwangu.
Unaona? Kwa hiyo sasa yani hapa ina maana ni kichapo cha maangamizi.
Do.
Hatuwezi kufanya mauzauza.
Tobias Kifaru, unawasikia wananchi.
Unajua jambo moja nalozungumza sahihi
Kufanya mauzauza.
Ndio.
kwake yeye binafsi anasema hivi, lakini kwangu mimi nasema napingana naye. Na mimi siji hapa kumsindikiza Yanga atangaze ubingwa kupitia Mtibwa. Hilo halipo.
Sawa.
Mimi niko nafasi ya chini sana kwenye msimamo wa mwisho, na nimesaliwa na michezo minne.
Wa mwisho kabisa.
Michezo hii hainipi furaha. Dhamira yangu leo nipate pointi 3, angalau nipande pande huku juu. Na Yanga hajalia kwenye ligi hii. Inawezekana leo nikaakalia alichotegemea sicho. Kwa hiyo ni msii huyu aliyetoka Dodoma.
Kwa maana ya kupoteza au? Amepoteza michezo miwili tayari bwana.
Inawezekana watatu unakuja.
Ndio huu wa leo na Mtibwa.
Inawezekana mgonjwa yule ambaye yuko yule mgonjwa yuko ICU, wanategemea labda muda wote, sio wote wanakwenda kule ICU wanakufa, huwa wanapona.
Mwambie asizime simu baadaye kama na namba yako.
Kazi ya madaktari ni kuhakikisha wale wanarudi kwenye ubora wao. Inawezekana tunaendelea kupata matibabu, tutatoka tu. Kwa hiyo ni msii, mategemeo yako yasiwe hivyo. Mimi natamani leo nionyeshe kile ambacho nakijua na nitoke kwenye nafasi mbaya. Nataka niwarudishe rudi Dodoma kimya kimya.
Sasa unasikia mtangazaji? Kama na namba yako asizime simu.
Tobias Kifaru namba yangu mimi anayo na mimi yake ninayo.
Ndio tabia yake.
Na uzuri nilikuwa nataka nimtafute lakini kwa bahati nzuri katokea mwenyewe. Kwa sasa mimi wewe nikushukuru niachie Tobias Kifaru hapa.
Mpira unaisha tu. Mpira unaisha tu, asizime simu baba. Baba yangu sizime simu.
Mimi ndazima vipi?
Kwanza nipe namba yako basi.
Nasema hivi ndazima simu vipi?
Taja namba.
Ngoja tuko tukimaliza
Nikupigie tu. Mpira unaisha tu nikutafute.
Atakuja hapo, mimi niko naye Tobias Kifaru hapa tunazungumza mambo ya Mtibwa Sugar.
Nitakuja. Aone kiama nacho.